Bwana Yesu asifiwe. Katika haya maisha watu wengi wako na hofu, japokuwa tunahimizwa tusiwe na uoga na tuwe na furaha, lakini mazingira tunayoishi yanaleta hofu kutoka kila upande. Wengi wetu wangependa kama ingewezekana waondoe shaka na hofu zote ziende mbali na wao, na wakuwe watu wanafikiria mambo ambayo yanaelekea vizuri. Lakini hiyo ni rahisi kusema kuliko hali halisi. Tunahimizwa na watu tuache hofu zote kando na tuweke msingi wetu imara katika maandiko, ambao ni ushauri mwema. Yesu mwenyewe alituambia, alituonya dhidi ya kuwa na hofu na akatupa changamoto katika Mathayo 6 mstari wa 27. Aliuliza hivi: kwa kuwa na hofu hatuwezi jiongezea hata dakika moja katika maisha yetu. Na akaendelea katika mstari wa 34 wa hiyo hiyo sura kutuonyesha kwamba kila siku iko na shida zake. Shida za leo zinatosha siku ya leo. Tukileta za kesho leo, tutakuwa na hofu nyingi kuliko zile tunaweza kubeba. Kwa hiyo ni kama tunashauriwa tusimame imara katika maisha. Katika Wafilipi 4 mstari wa 6 na 7, Mtume Paulo, kabla tujasoma kifungu chetu chenyewe, ana mashauri mema. Hivi ndivyo Mtume Paulo anatuambia. Wafilipi 4 sura ya 6 na 7. Wafilipi 4, sorry, mstari wa 6 hadi wa 7 tunaambiwa hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itaihifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Huo ni ushauri mwema wa Mtume Paulo. Badala ya kuwa na hofu, kuwa na mashaka, tunaambiwa tusikuwe nazo, bali kwa kusali na kushukuru tusiweke kwa Mungu. Hivi leo tutasoma vifungu viwili, Petro wa kwanza 4 mstari wa 12 hadi wa 14, kisha tutaenda sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 11, na tutaanza na hiyo ya pili. Kwa hiyo Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 hadi wa 11, na tusome. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu wenye nguvu, ili wakati wake ufaao utakapotimia awainue. Mwekeni yeye fadhaha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mstari wa 8, kaeni macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka akiguruma kama simba, akitafuta mtu atakaye meza. Mpigeni Mkiwa thabiti katika imani, mkifahamu kwamba ndugu zenu popote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo, na mkisha kuteseka kitambo kidogo, Mungu wa neema yote ambaye amewaita katika utukufu wake wa milele katika Kristo, yeye mwenyewe atawakamilisheni na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uwezo ni wake milele na milele. Amina. Hicho kifungu kinatosha, sababu kinaongea mambo ya kwamba mambo tunayopitia si mambo yetu pekee, bali wapendwa wote wanapitia haya haya. Tunaambiwa tukue thabiti katika imani, tukifahamu kwamba ndugu zetu popote duniani wanapatwa na mateso hayo hayo. Kwa hiyo hakuna kitu inakuja kwako ikiwa ya kipekee, bali wengine wanapitia mambo hayo hayo. Huu ushauri ambao tumepewa unakuja pamoja na mambo mengi ambayo yanazungumzia mambo ya uoga na mateso. Yesu anazungumza maswali haya akiwa amekanyaga katika Injili kamili hii ambayo tunazungumzia, ni ya kutuambia Mungu anajali uumbaji wake. Hakuna kitu Mungu aliumba ambacho hakiko katika macho yake, na anakijali na anakipenda. Sisi ambao ametuita ndani ya Kristo, anatupenda hata zaidi, sababu sisi ndio tunaendesha shughuli zake hapa duniani. Kwa hiyo mateso tunayopitia mara kwa mara yako na sababu ya kipekee ambayo imeidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa, hatuna sababu ya kulalamika ama kuvunjika moyo. Mstari wa 11 umetuambia vizuri, uweza ni wake milele na milele. Kwa hiyo ndugu na dada, tunaombwa ama tunashauriwa, kama tumekanyaga mapenzi ya Mungu mwenye uweza wote, na pia ametuambia Ibilisi anazunguka akitafuta mtu ambaye anaweza kumeza, na hajakubali tumezwe mpaka mahali tumefika. Kwa hiyo barabara yetu iko sawa, iko nzuri na inalindwa. Katika kitabu cha Filipi mahali nilisoma, Mtume Paulo anatuambia tusiwe na hofu, na akatuambia tuangalie mambo ya ajabu ambayo Mungu amefanya. Tuangalie jinsi amedumisha imani yetu na tuangalie uaminifu wake. Najua kila mmoja wetu ako na historia ya mambo tumepitia magumu, ya wakati tulifikiria tutashindwa, lakini tukatoka washindi. Kuna kipindi njia zote uliona zilifunga, lakini bado tuko. Kwa hiyo tuendelee na safari zetu za imani. Hii kitabu ama hiyo kifungu tumesoma kimeanza na neno ambayo inasema ikiwa hivyo, kwa Kiingereza therefore. Wakati wote utasoma utapata hilo neno kwa maandiko, inakukaribisha uangalie hapo juu yale maneno ama ile habari ilikuwa inazungumziwa. Kwa hiyo hapa Paulo, Mtume Petero anasema ikiwa ni hivyo, sasa unaangalia huko juu, tunaona sura zilizotangulia hii ambayo tunasoma zinazungumzia ama zinatufunza jinsi Watakatifu wameteseka, na hawateseki tu sababu ni watakatifu. Hapana, hii ni kukaribishwa, wamekaribishwa ndani ya Kristo Mwokozi wetu. Kumbuka yale yote alipitia akiwa hapa ulimwenguni. Tuna bahati, hatutafika kiwango ya kupita haya yote ambayo walipita. Kwa hiyo tumekaribishwa katika mateso ya Kristo. Mara nyingi hatuteseki sababu ya mambo tunafanya, ama hatuteseki sababu ya kufanya yaliyo mazuri, lakini mara nyingi tunateseka kwa sababu ya Injili, na hiyo inatakiwa itupatie furaha kubwa ya kwamba Mungu ameona ni vyema tushiriki kwa kazi yake. Kwa njia nyingine, wakati tunasumbuka kwa njia moja au nyingine, ni vizuri tufungue macho tuone mapenzi ya Kristo ambaye mwenyewe aliteseka kwa ajili yetu ama kwa sababu yetu, na tukahesabiwa haki. Hebu nirudie tena mstari wa 10. Na mkiteseka kitambo kidogo, Mungu wa neema yote ambaye amewaita katika utukufu wake wa milele katika Kristo, yeye mwenyewe atawakamilisheni na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Ni nini ingine tunaangalia? Shida yetu tunapopitia hali ambazo ni ngumu mara kwa mara, sauti zinakuwa nyingi, na hapo ndio shetani na nguvu zake zote anakuja kututia nguvu. Na mara nyingi, na hii ni bahati mbaya, wapendwa wanapoteseka, baadaye waingie kwa ushirika wa wapendwa, wengi wanachagua kutoroka, wengi wanachagua kwenda nje ya kanisa, wengi wanaona kama hawashughuliki, kama wapendwa hawawajali tena, na huu unakuwa ni mtego wa shetani wa kuwasukuma nje. Mungu ametuthibitisha ni kitambo kidogo tu. Mungu wa neema ambaye ametuita katika utukufu wake, si wa kipindi kidogo, wa milele na milele katika Kristo. Yeye mwenyewe atawakamilisheni na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Tumetiwa nguvu mara nyingi, na sisemi hivi ya kwamba tumekamilisha. Hapana, tutajipata tena na tena na tena. Hayo ndiyo maisha ya Ukristo, tuko upande huu wa ulimwengu. Na mimi huwa napenda kusema hivyo, nisiahidi watu wakuje kwa Yesu wapate asali na maziwa. Sio hivyo. Mtapata, nitawaahidi, lakini mkija mtateseka. Na pia sisemi kwa Mungu hakuna raha, zipo. Kwa hiyo twende kwa Mungu si sababu ya vitu, bali kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Na mambo yote atakubali yapite katika maisha yetu, tuyakubali, tukijua ni ya kitambo kidogo tu, na mwenyewe atatukamilisheni na kutudhibiti na kututia nguvu. Labda mahali ulipo unasikia huu ujumbe kama haukutii nguvu sababu ya mambo unayopitia. Siyajui na sijui utasikiza huu ujumbe kipindi gani, lakini vizuri tuangalie neno la Mungu kwa uaminifu. Mungu wetu anatujali na anatupenda, na hatakubali tubaki ndani ya mateso muda mwingi ama kupita kiasi tushindwe kusimama. Hapana, atakuja kwa upande wetu na atatusaidia na tutaweza kusimama. Na uzuri wa mateso, wakati tunapita na yanaisha, tukiangalia nyuma tunaona vile tumesimama imara, ama vile sababu ya kupitia hayo.
Na hii wakati hata ukiuliza dhahabu, wakati inajaribiwa na moto, nasikia uchungu, kama ingekuwa na sauti ya kusema ingelia sana. Lakini kipindi chote cha kupitia ndani ya moto si kizuri. Lakini takataka ikichomwa na itoke kwetu tusimame pande ile ingine, tunakuwa na nafasi ya kushukuru. Kwa hiyo wapendwa, nataka kuwahimiza tukubali hiyo na tusikuwe na sababu ya kuvunjika moyo. Injili ya kuambia watu mtakuwa na maisha mema, mtakuwa na matajiri, mtanunua gari wote, hiyo ndio imefanya injili ya Mungu ikose nguvu yake, sababu si injili ya kweli. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na nini alipokuwa hivi? Si yeye ndio tunafuata. Wakati alikuwa hapa duniani, alikuwa na mali kiasi gani? Ndio tuseme tunataka kuiga yeye kwa mali aliyokuwa nayo. Watu walikuja kwake wakamwambia, Bwana, tutakufuata kila mahali utakapoenda. Aliwaambia ni vizuri kunifuata, lakini mjue mbweha wako na mashimo ya kulala na ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Mungu hana mahali pa kuwekelea kichwa. Na akawauliza kama wataweza kunywea kikombe ambacho ako karibu kukinywea. Akasema ndio. Akawaambia hiyo si hakikisho ya kuwa mambo itakuwa vizuri. Petero anatushauri hivi, tusimame ndani ya mateso, tukijua ya kuwa kuteseka kwetu kunapata vitu zikuwe sawa ndani ya Injili. Injili inapata umaarufu wake kupitia maisha ya Wakristo. Lakini mateso tunayopata sababu ya dhambi zetu ama matendo yetu, hiyo ni kitu tofauti. Usije ukajiletea mambo, usije ukajihusisha na mambo ukasema unateseka sababu wewe ni Mkristo. Kuna magonjwa tunapata sababu ya matendo yetu, sababu ya jinsi tunaishi maisha yetu. Mimi siongei sababu ya hayo. Ni vizuri tukue makini kwa maisha yetu. Hauwezi kuhatarisha maisha yako useme unafuata Kristo. Hapana. Hauwezi ingilia maisha ya ulevi, na habari za ulevi tunajua zinaleta matunda gani. Wakati huo unajificha wapendwa, halafu useme unateseka sababu ya Kristo. Hapana, hiyo ni yako na itakuwa na matokeo tofauti. Kwa hivyo wapendwa, tunapoongea mateso, tujue tunaongea within context ya Injili, ama tukiwa na ukweli wa Injili. Wacha sasa nisome Petero wa kwanza 4 mstari wa 12 hadi 14. Sikie bado Petero ataendelea kutuambia nini. Wapendwa, msishangae kwa ajili ya mateso makali yanayowapata kana kwamba ni kitu kigeni kinawatokea, bali furahini kwamba mnashiriki katika mateso ya Kristo, ili mpate kufurahi na kushangilia wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Mstari wa 14, kama mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, mmebarikiwa, kwa sababu Roho wa utukufu, yaani Roho wa Mungu, anakaa juu yenu. Bwana asifiwe. Hiyo ni habari njema. Ati Petero anatuambia tusishangae. In fact ni kama anasema tukikosa mateso tushangae, sababu imani yetu ni kama haiwekwi kwenye mizani. Anatuambia tusione kama ni jambo geni imetutokea, bali tufurahi sababu tunashiriki katika mateso ya Kristo, ili tupate Kufurahi na kushangilia wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Hii ni habari njema. Na anasema tukilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo tumebarikiwa, kwa sababu Roho wa utukufu, yaani Roho wa Mungu, anakaa juu yetu. Hii ni habari njema. Lakini najua ni habari njema, lakini si habari njema tukizungumzia mateso. Mtume Paulo katika hiyo sura ya 4 anatuambia sisi ambao tunasoma ya kuwa mambo tunayopitia kwa wakati huu ama kesho ama siku nyingine ama zingine tumepitia nyuma, yasitufanye tushangae kamwe. Tujue ya kuwa ni kama tunafanya mtihani, lakini huu mtihani hauletwi na Mungu. Mungu hajaribu mtu yeyote, na Roho wa Mungu hatatia mtu kwenye majaribu. Lakini hii, kumbuka, tuko na shida ya yule mpinzani wetu Shetani. Lakini pia anapoyaleta hapa, kama vile tuliambiwa na sura ya 5 mstari wa 11, Yesu ndio mwenye nguvu zote milele na milele. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuogopa ama kusikia kama hali yetu ni mbaya. Iko sawa ndani ya Yesu sasa na miaka ijayo. Katika mateso tunatakiwa tujibu, sio tujibizane na watu kwa makasiriko ama kwa kukasirika, kutaka kulipisha kisasi, lakini hii ni nafasi tunapewa tuungane na Kristo katika mateso yake. Kristo ndiyo kipimo cha maisha yetu. Angalia safari yake katika huu ulimwengu. Alikamiliza kazi yake na akarudi mbinguni na utukufu. Hivyo hivyo tunahimizwa tusishangae. Tukiteseka, tuteseke ndani ya Kristo, tukijua ya kwamba kila kitu kinahesabika na anatujali. Na tunapofanya hivyo, tunakuwa washahidi kwa wale ambao wanatuzunguka, na tunaweza sherehekea wakati huo ushuhuda unazaa matunda. Kunajulikana kuna bwana moja mahali fulani ama dada moja mahali fulani ambaye yeye ni Mkristo, haoni ubaya katika maisha. Tunapovumilia katika mateso na kujiachilia na kuacha kuhangaika kwa aina yoyote, tunapodumu ndani ya Kristo, tunaonyesha ya kwamba lengo letu ni kuhubiri Kristo na kuleta utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio inatakiwa kuwa lengo ya kila Mkristo, kuhubiri Yesu Kristo kwa maneno na matendo. Na wakati tumevumilia, hiyo ni habari kubwa umetoa nje. Na tunapofanya hivyo, Mungu anapata utukufu wake. Nikimaliza, nataka kumaliza kwa kusema hivi. Yesu hatuulizi tufanye kuteseka ndio tutafuta nafasi za kuteseka. Hapana. Lakini zinapokuja, tutafute jinsi watu watajua Kristo kupitia maisha yetu na tulete utukufu wa Mungu. Na isikuwe ni sababu ya kurudi nyuma. Wengi wameteseka, wamerudi nyuma duniani. Tusikuwe watu wa kurudi nyuma. Hapana. Hiyo siyo nia ya Mungu kuacha kutuita. Ametuita sio tuamini Yesu tu, bali tupitie mateso kwa sababu yake. Na tukifanya hivyo, tunajua Mungu hapana kubali tufanye hivyo, sababu tumeshuhudia ukweli, tunafanya kazi pamoja na yeye ya uokovu wa walio wengi duniani. Nataka wapendwa tukumbuke ya kwamba sisi ndio barua, kama vile Mtume Paulo alisema. Barua yetu ikisomwa vizuri itahubiri Injili na italeta utukufu Kwa Mungu na tutaendelea kubarikiwa. Wacheni tushukuru. Baba, najua huu ujumbe utasikilizwa na watu wanapitia hali tofauti. Naweka mateso yetu ambao unayafahamu mikononi mwako, uyatumie kwa kuleta utukufu kwako na kuhubiri Kristo. Unapotupitisha hali zetu, tusaidie tukuone wewe, tusaidie tukupende, tukifahamu ya kwamba haujaribiwi na uovu, lakini maisha yetu yanakupendeza tunapostahimili na kwenda mbele katika imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amina.